Hilo. Jambo, jambo hilo, jambo, jambo hilo.
Naitwa Hamisi Shombe, ni diwani wa kata ya Chipaka. Leo sisi wananchi wa kata ya Chipaka katika mtaa huu wa Msongwa tumefika kwenye mradi huu wa shule ya msingi Msongwa wenye thamani ya shilingi milioni 250 toka serikali kuu, lakini pia nguvu za wananchi milioni 3,100,000. Tumefika kuja kutathmini hali ya mradi mahali ulipofika. Pamoja na mambo mengine, tumetumia siku hii ya leo kusomewa mapato na matumizi ya mradi, lakini tumeukagua mradi na unaendelea vizuri, upo katika hatua za umaliziaji. Mradi wa milioni 256 umekava madarasa 9, lakini pia umejenga jengo moja la utawala lenye ofisi ya walimu, ofisi ya mkuu wa shule na vyoo vyake, lakini pia umejenga vyoo 26. Tathmini tuliyoifanya mpaka sasa, tunatarajia kubakiza hela. Tumejibana, tunatarajia kubakiza hela, na itakapobaki tutaitumia hiyo hela katika kufanya maboresho ya miundombinu mingine iliyopo. Tumeacha alama katika kutathmini huu mradi, tumeacha alama kwa kupanda miti. Wananchi wote wameshiriki kupanda miti. Tumepanda miti kwenye 150 kwenye eneo hili la shule kama sehemu yetu ya kawaida kwenye kata yetu ya Chipaka ya kuweka uwazi wa miradi yetu kwa wananchi.
Napenda kutoa pongezi sana kwa serikali yetu ya mtaa Msongwa, pia na serikali ya halmashauri yote kwa kazi iliyofanyika hapa, kwa sababu jengo tulilokuwa nalo lilikuwa ni hilo. Leo hii yani mtu ukifika hapa hivi unaweza kusema hii ni shule gani? Ni sekondari nini? Kwa mtu aliyeacha mazingira haya miaka miwili iliyopita huku, akifika hapa lazima ashangae sana.
Kwa hiyo jambo hili kwa kweli nimebarikiwa, nimefarijika. Nawapongeza viongozi, walimu, kamati za usimamizi wa ujenzi. Kwa kweli hawezi kuwa na swali, kwa sababu hakuna kinachoonekana kwamba kimechakachuliwa hapa. Kila kitu ni chema, kinafurahisha, raha tupu kabisa. Kwa kweli nasema asante, mubarikiwe kwa usimamizi mzuri.
Haya matarajio ya majengo kama haya tulikuwa hatuna ndoto. Tulijitahidi, tulitoa nguvu zetu, tulinunua eneo la shule. Viongozi wa kata hii na mliopo madarakani, tunaomba muendelee kupambana. Shule ni nzuri, tunawapongeza sana wa Msongwa. Ila wa Msongwa kuna baadhi wengine hawana macho, si tuna macho yetu tunajionea, lakini kuna wengine tuwaambie waone hawaoni. Hiyo ipo, kuna watu hawaoni, matendo hawayaoni, lakini mimi kama mimi nawapongeza meza kuu, nawapongeza mheshimiwa diwani, wenye viti, kamati nzima pamoja na Mama Samia. Najua hata utetezi huu, mtetezi nguzo namba 1. Najua anayetetea kule Msongwa yupo mbunge anatetea kule, anavuta hoja zinamnasa diwani, zinamnasa, zinashika kote. Asanteni sana kwa hayo.